Hii journey inatakanga nini? Bado tuko kwa Philosophers Tale Vision, tunaangalia tu the factors that are considering our parts.
There's a lot of questions that I have about the past
Coming our time, will there be a frequency? Coming our time, will we have our slogan, the power with the people? Coming our time, will there be a country slogan? Make Kenya addictive. The mission and the vision we all see. But tunakanga tu hivi chini tukijiuliza nini inakaa. Tunabaki tukijiuliza tu. Day in day out. Tunatoka tunarudi, bado tuko tu hapa. Olo literature, tunapata hizi factors. Tunaulizanga journey inakuanga aje. Lakini Philosophers Tale Vision tunakam. Day in day out tunajiulizanga tupeane story gani. Lakini ukisoma yetu ni kama tumekaa kupeana, sijui kama ni idea ya DeFi, kwa sababu idea yangu inaland kwa hizo vitu. This is DeFi, decentralized finance. No centralized authority to dictate or control operation. Tunakam na crypto kama hiyo, ndio maana nasema ile app yangu ina create itaongelea vitu kama hizi. So mtu atasikia tu tafadhali, niko na system nadai. Kuna jambo pia unaelewa kwa kuna tu way, kuna hii itacontroliwa, lakini kuna kitu inahitajika. Najua utakam kusikia. Sijui ni nani? Lakini Cosmic imenituma tu hapa. Itakuwa crypto. Ndio kuweze kuwa na DeFi mining, DeFi coins, DeFi apps, peer to peer, vitu kama hizo tu. Tafadhali najua pale utakuwa ile time utaipata, ni time vitu zote zitakuwa ready. Nitakubali no matter the situation. Hapa ndo kanimeibia news and trading ideas. Sasa bado nazijenga kwa sababu bado sijai trade. Nataka ikam kama iko ready. Hii description inaeleza si nini itakam kuentail about Philosophers Tale Vision. Na maana tunaongelea vitu wide, hapo vitu tunaongelea tu vitu wide wide. Kama vile kitabu inakuanga na synopsis. Say this is the only synopsis mtasikia. Hizo zingine mtakuwa naona, itakuwa tofauti, itakuwa very very interesting. Hapo synopsis ni kama vile kuna architecture. Sasa architecture atakuelezea nyumba na ile blueprint amechora. Sasa atakuelezea vile nyumba imetoka. Sasa ni kama blueprint sasa. This is the blueprint. Still this is the journey. Creation of highly short comedy videos. Hivi tulianzanga. Tukakaa meeting bana, hizi ilikuwa tu meeting yetu. Tukaanza kudiscover, tukidiscuss vitu vinahitajika. Ndio pia tuweze kucreate number awareness before tukalete products zetu. Kwa bado kwa wengine kama tunacheki mimi niko hapa, lakini tuliambiwa tuko na busy ya nini ya kublend. Vitu tu nyingi nyingi si majua peke yake. Tuna blend. Tuna pia bado tuna blend in. So hapo hivi before tulete ile product yetu, tunaeleza kwanza Philosophers Tale Vision kwanza itakuwa ya nini. Yes, tutakuwa tukipata ma adverts nini, tuna advertise wasee hapo, nini nini vitu kama hizo. Lakini before that lazima tueleze pia ma advert ndio tupate. Kuna zile vitu fulani tukiongelelea. Kama tunashiki msee anaanza kuwa na brand fulani, lakini hiyo brand sina inamkatia asiongee kitu fulani. Lakini sisi tutaka kuna level fulani tutafanya, tutaanza kudiscover. Bado hatujadiscover bado kwa sababu hakuna mtu ametukamia. Na tunajijenga this journey. Factors needed to unlock the presidential journey. Tukadiscover. Ya kwanza, prediction. Ya pili, broadcasting. Ya tatu, hapa niko namaanisha school, lakini namaanisha skills and knowledge. Mi kivyangu tulidiscover hii Philosophers Tale Vision ilitusaidia kwa other factors. Any place I can bring people together selling themselves. The part that that fractured to be put back without the first mark. Whereby tukaanza kudiscover vitu kama hizo, whereby kuna ile feeling sana anakuwa ame undergo through, whereby inapatianga energy fulani, ana feel kama tomorrow will never reach. Inamkeep so much grounded until anasema why was I born? Anaanza factors kama hizo. So vitu kama hizo philosophers itakuwa ina guide, whereby very soon tutakuwa ni a therapy. Sisi hapa hivi tutakuwa ma therapist hapa. Na tutakuwa tukitibu akili tu za wasee. Tuko fix tags in, then tukamwaga mchele chini, then tukaanza kuzihesabu. Tukibaja kuhusu mchele, mende, starter tu, matawi, hizi ni moja wapo za sajili za jaba. Yani sajili ya jaba. Huko tutakuwa tukifundisha pia isimu jamii. Yani sajili ya jaba. Sajili ya jaba yani ruabe. Si sajili. Sajili ya jaba. Isimu jamii ya jaba base series short intro. Ili kwa zile idea tulikuwa tunakaa nazo. Pia nyinyi mnaweza zianzisha. Sajili ya jaba. Anzisheni. Elewa lugha ya jaba. Hiyo tunafundishana. Bado Kiswahili tuko tukifundisha whereby wakisema jina talia neno shada, unaekelea neno shada. Kama ni barabara unaweka shada mbili hapo hivyo. Lakini usizivute, ziko tu barabara. Hapo bado tukafundisha Kiswahili kiasi, Kiingereza na isimu jamii. Hapo tu kabisa. Angalia tu time. Time ni gold. Angalia time. Time ni need. Angalia time. Time ni intention. Angalia time. Time ni action. In the presidential journey, niko najiuliza, can the chief represent the tribes and the sub-tribes of all the lands of Kenya? Can a country, only a single country, have monarchy, presidential, emperor, prime minister? Can a country at the same time rule with capitalism, at the same time rule with communism, at this time rule with socialism? Can it? Naweza penda kujua. Betlion, Mozzart, Shabiki, Betika, SportPesa. Nataka mkuwashinda tu. Hizo mazawadi zenyu zote. Sijui ni siku gani, lakini sijui ni siku gani, lakini nataka mtu kuwashinda. Chini rudi kwa religion. Religion ndio sasa nimeka debe, lakini bado nasikia tu. Na kama chini najiuliza, what is faith? What is believing? What is hope? What is trust? What is truth? Sometimes nakanga hivi napatanga nimejiportray ni kama niko na factors za nihilism, whereby I don't believe. The Catholic Answer Book. Lakini hii side ingine nafaa kuwa na Quran, nafaa kuwa na ma-Confucius, akina Hassan Guru. Pia za occult. Alchemy, kwanza alchemy. Kwa sababu mimi knowledge najuanga, sisomangi. Sina philosophers lakini sisi tunanga ma papers. Sina professor. Yaani kazi yetu ni kuprophesy hadi kushinda ma prophets. Sasa shida yangu pia mimi hakuna kwa comedy inakuwa na vitu zinaitwa dark humor. So very, very late up of late kumekuwa na drowning. Na drowning ikafanyika whereby inasemekana ile do watu walikuwa wanatoa 35 million kwenye kwa hiyo Titanic. Ati sasa msee ako na expensive death analipa 35 million kwenda kudedi. Unaona sema ni billionaire. Billionaire utadedi tu. Jua vile hiyo currency yako itasaidia wasee. Lakini ile design ya ati for example issue ikatokea.
Kwa group. Na wewe mwenyewe uko na pesa inahitajika, na pesa inahitajika ni 100K, na mko watu watano. So hii group mkakaa mkasemekanaje, tutoe do. Lakini sasa ukikuuliza hiyo do unasemaje, heri ikae, mimi niumie, nyinyi muumie, huwezi toa hiyo pesa. Unakuwa nayo. So that's how we are bana. Achanga hizo. Toa upon ile product, utabambika pia wewe. Ile design unachikingiwa kwa sababu wameingia kwa government, wanakalia kitu, wanakalia kiti, lakini hawajengi nchi. Inakanga tu funny. Wewe yes, kuna factor yes, lakini jenga kitu bana. Achana mambo na kuliva legacy. The power is the people. Kumbuka pia ulitoka among the people. And that's the power. Hii knowledge tunaweza pata inaweza fanyaje to minimize dropouts? Hii knowledge tunapata inaweza fanyaje ipunguze teenage pregnancy? How? Hizo ni maswali naweza penda zijibiwe. Nikinitengenezea factor zangu zikuwe rahisi bana. Before nifike pale. How long does a market take so that it can become an emerging market until to become a developed market? How long? Kwa sababu mayouth wanalia sana kwa sababu wanapata, wanasema hizo maspace zao zimechukuliwa, zimechukuliwa, hizo maspace zao zimechukuliwa. Lakini viability ni give space kwanza wale watoko pale, time yetu itakam. Na yetu tuta criticize, tutajua kufulfill kwa sababu sisi kwa hiyo pressure so that we can get the key bana. Kwa sababu wajua the key, kwa sababu walidina key yenye walikuwa nayo, ilikuwa time yao. Sasa sisi hata mtu mmoja akipatikana ata create hiyo space, na mimi nawaambia space na come, space na come. Ile mambo ya opportunity comes once, no, opportunity is always there. Ni sisi tunakuwa tumejiblind kwa hiyo opportunity. Till when shall you live in darkness? But still day comes, ruled by darkness. Till when? Life inakuanga aje? What does it require? What does this journey, hii journey inataka nini? Na nimerudi na verse. Na verse inasema aje? Ati ni tu wa Kristo kiasi. Battle against evil. Finally, draw your strength from the Lord and from his mighty power. Put on your armor of God so that you may be able to stand firm the tactics of the devil. For our struggle is not with flesh and blood, but with the principalities, with the powers, with the world rulers of this present darkness, with the evil spirit in the heavens. Ndio maana nimewambia ile pale mtakwenda ati heaven, heaven, heaven. Heaven is not a place of corruption. Once umeshakuwa corrupt ndio heaven unaenda. Ndio maana nimesema kuna hell. Yaani watu wanadhani ni hell, hell, hell hapo hakuna. Unacheki? With the world rulers of this present darkness, with the evil spirit in the heaven. Therefore, put on the armor of God, that you may be able to resist on the evil day, and having done everything, to hold your ground. So stand fast with your loin girded in the truth, clothed with righteousness as a breastplate. Heaven is not a place of corruption. As long as unajua good and bad, delete your kid. That is not heaven. Yani already kwa place nyingine umeshaekwa. Na place umewekwa umewekwa na evil spirit sasa. So nadhani mbona unakuwa na makisirani, hata unaenda church bado kuna kisirani. Ndio maana bado kuna chaos huko kanisani. And your feet should in readiness for the gospel of peace. In all circumstances, hold faith as a shield to quench all flaming arrows of the evil one, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Hapo nasikianga, praise unto the Lord. The chance is always there. With all prayer and supplication, pray at every opportunity in the Spirit. To that end, be watchful with all perseverance and supplication for all the holy ones, and also me that speak may be given to open my mouth, to make known with the boldness the misery of the gospel, for which I am an ambassador in chains, so that I may have the courage to speak. I must, I am, I am. And what I give back I like questioning and get the feedback so that it can straighten me to my own intended ways, so that you also may have news of me and what I am doing. Nasikia nimeshukrinika. Peace be with you, brothers, and love with faith, from God the Father, the Lord Jesus Christ, and the Holy Spirit. Grace be with you all. Our Lord Jesus is in immortality, and from you you can get that immortality. Have praise. Msali niulize, how can you renew your spirituality? This is just being born again. Na ile fact kama Nicodemus akiendea Yesu usiku. That's how to be born again. Wash your inside. Delete the factors. Huwezi kuwa born again na bado unajua good and bad. That's not being born again. You're dreaming again. About this time, you have much to say, and it's difficult to explain, for you have become sluggish in hearing. Although you should be teachers by this time, you need to have someone teach you again the basic element of the utterance of God. You need milk, not solid food. The reason bado watu wanaenda church kila saa, kila saa bado watu wanaenda church ni kwa sababu bado hawajarealize wanaenda nini huko kwa nini. Wanasema being born again, that's not the thing unaenda pale. Unaenda pale unaenda kujiosha akili. Create your understanding. And the moment una create understanding yako, and that's why the way will be open. Kumbuka Yesu akasema tu aje, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Just the understanding. Acha ile design tunachukua mwili wake nini nini nini. Kwa sababu alisemanga never look, usiwe na kumwangalia place amekufa. He's among the living and he will come like a thief. Ako miongoni mwetu, lakini now like a spirit, na that is the immortality. Ukimpata umereceive. Na ukisha receive hapo unakuwa na Holy Spirit itakuguide. About this time, although you should be teachers by this time, you need to have someone teach you again the basic element of the utterance of God. Yaani unafundishwa how to worship. Tuliincarnate, tukapanda, so tukaendelea kujiupload, kumbe world si realize hapana, acha tumcorrupt ndio asirealize. Lakini kuna mtu mwingine alifunguka macho ikabidi ndio ukajua wanasema muendea kila saa. Unafundishwa the basic, basic, basic incarnation. Unajirudia, unajirudia, rudia, unajirudia until when? Until when? You need milk, not solid food. Everyone who lives on milk lack experience of the word of righteousness. For he is a child. But solid food is for the mature, for those whose facilities are trained by practice to discern good and evil. Ndio sasa. The moment utajua kuzitoa that good and evil, heaven is clear. Heaven is clear. Lakini the moment bado unajua good and evil, ai wapi, you're not in the intended heaven. In the heaven that is known as hell. This life also wanapenda persevere. Therefore, let us leave behind the basic teaching about Christ and advance the maturity without laying the foundation all over again. Repentance from dead works and faith in God. Instruction about baptism and laying of hands, resurrection of the dead, and eternal judgment. And we shall do this if only God permits. For it is impossible in the case of those who have once been enlightened and tasted the heavenly gift and shared in the Holy Spirit, and I'm sharing it now. And tasted the good word of God and the powers of the age to come, and then have fallen away to bring them to repentance again, since they are crucifying the Son of God for themselves and holding him up to contempt. Ground that has absorbed the rain falling upon it repeatedly and brings forth crops useful to those for whom it is cultivated, received a blessing from God. But if it produces thorns and thus it is rejected, it will soon be cast and finally burnt. This is the life. Tuna incarnate kwa sababu tunafanya ile blunder the same. Mimi ni mse spiritual, mimi ni mse worship. Bado nitaingia tu bado kwa governance. The president to come. Sijui time, sijui nini.
Kwa sababu ningeenda kwa Katho, ningekuwa Mkatho, ningekuwa cop. Sasa these factors zinatufanya tukue hivi. With the additional addition, siku gani wase watakam kurealize themselves, whereby don't look upon a nje. Environment inanga shida ile tumesema environment ni wewe vile ulilelewa. And the thing that you ulikuwa unazi intake zikakuimplement, sasa zika-implement, sasa zika-implement mse wrong. So whereby unajirudia ile kitu ulikuwa unafanya. And that's why in the book of Jeremiah, Mungu anaambianga Jeremiah, "I knew you before you were born. You are living before every personnel. This face that you see, this is the face of now." Kulikuwa na hii swali imeshaji imprint before pia imalizwe. Na bado hapo hivi imekaa. Niko najua information nikaji enlighten with the factor acceleration inakam. Wase si kusema na kufunguka macho ni ku clear the conscious yenye uko implemented. Become your own programmer, become your own programmer. Jicode again. Acha mambo na matrix, code yourself again in the matrix. Kwa sababu inakuwa ngumu msee kujicode ndani ya matrix, kwa sababu matrix already imeshakodiwa. Na kwa sababu jicode hadi matrix ishtuke. System ni wewe. Hakuna mambo tatu mambo na system. Hata government si system. Kwa hiyo inatumika kwa system, lakini si system. Usiende ukilialia the factor, factor, factor. Hakuna mambo kama hizo. If you see oppression of the poor and violation of rights and justice in the realm, do not be shocked by the fact, for the high official as another higher than him watching, and above this are others high still. Yet an advantage for our country in every respect is a king for the arable land. Ndio maana nasema system sasa hiyo gava. Gava inacontrol na kitu ingine juu. System haifai kudepend on another system. Si gava is not a system. Ina depend kwa kitu ingine. System inafaa kwa saa hiyo pekee inapeana kama ndizi ya mkono, hii mkono sasa hapo ni system. Ah, si system ni hapa authority hizi mkono ikisonga hivi mbele. Sababu hivyo kwa hii mkono sasa kuna hii system, kuna hii system, kuna hii system. Kama sasa hii body sasa ina merge one inakuwa sasa hii now this is a system now. Hivi kitu moja sasa. Lakini the moment watu tunaona hand kano, ai, haiwezi fanya. Yaani inategemea kitu kingine ndio nitingishe tingishe hivi. So that is a system, si kitu moja, si ndio maana sisi ni ma system. This is not a gava, gava is not a system. Gava is not a system bana. If you see oppression of the poor and violation of rights and justice in the realm, do not be shocked by the fact, for the high official has as higher than he watching him, and above this are others higher still. Nacheki. And this is the life. Wash yourself. Acha usiangalie vitu zingine, acha zifanyike. Zinafanyika hivyo. Ukiendelea kulialia, utakuwa umejiweka hapo hivyo. Realize hivyo, so utoke hapo. Wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Hakuna kitu ingine. Hata ile design tunasema utasaidiwa, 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 lakini ay watu huchoka bana. Watu wanachokanga, watu wanachokanga. Kwa sababu ni wewe unafaa kujisaidia. So unataka mtu akubebe msalaba yako? Ai. Kwani hutaki wewe mwenyewe wewe wa kwanza kusema unataka kuingia mbinguni. Eh? Unataka kuingia mbinguni. Lakini masikio zako zinasikia vitu vingine funny sana. Eh? Masikio yako inasikia vitu funny sana. The covetous man is never satisfied with money, and the lover of wealth reaps no fruit from it. So this is too is vanity. Where there are great riches, there are also many to endeavor them. Of what use are they to the owner except to feast his own upon his eyes upon? Sleep is sweet to the laboring man, whether he eats little or much, but the rich man's abundance allow him no sleep. This is a grievous evil which I have seen under the sun, riches kept by the owner to his heart. Should the riches be lost through some misfortune? According to this world too now, we say ile kitu tumeongelelea. He may have a son when he is without means, and he came forth from his mother's womb, so again shall he depart, naked as he came, having nothing from his labor that he can carry to his hand.
This too is a grievous evil that he goes just as he came. What then does it profit from him to toil for wind? Hii journey inataka nini? Hii journey inataka nini? Nashangaa, the rich always cry, also cry bana. Leo nimeongea sana, hadi nashangaa. Hadi naona nimefikisha 25 minutes. Tunafaa kucreate nini? Those zitakaa. Lakini akili yako unaiwash kwa money, umepotea. Hii kitu hufai kuchukulia. This is the way. Kwani are you taking the advantage of breathing? That's the way to take advantage of money. Acha zikam, breathe into zinakam, zikam. Lakini put the aspiration not in the money but yourself now. Ndio maana niko naongelea pale mwanzo ni vile niko na nini ya biz na biz kumbe zinadundanga hapa hivi. Where there are great riches, then there are also so much to endeavor them. Of what use are they to the owners except to feast his eyes upon? For what? Ladies, hafai kuwa na liability hadi kwa biz. Lakini the moment kutakuwa na capitalistic class conflict na working class conflict in between, kutakuwa na loss. Ndio maana niko nasema kule part ingine, biz ikuwe straight, biz moja niko na account mbili, moja ku save for an emergency liability forever, yani umesave tu ina load, na ingine tu ni ile account ya kuilisha, kwa sababu business inailisha na pia inairudisha hivyo. Sasa sisi zinarudi na inarudi ki increase, unapata inarudi ki increase. Ingine ni kuiload kwa those emergency, kwa sababu time emergency inatokea. Hii ni kama design ya insurance, lakini sasa hii si insurance. Insurance kwa kando. Hii ni ya specific kwa sababu very soon kitu kama hata 10 years hii do ikiload hivyo sana inaweza kuokolea place ingine tu smarter sana utabambika. Si lazima iko tu hivyo emergency, lakini with the name emergency, kwa sababu ikiload kitu kama 10 years na unaweka every month, ala, hapo unadosika mbaya sana, mbaya sana. This too is vanity. There is the man to whom God gives riches and property and honor, so that he lacks none of all the things he craves. Yet God does not grant him power to partake of them, but a stranger delivers them. This is the vanity and a dire plague. Should a man have 100 children and live many years, no matter to what great age, still if he has not the full benefit of his goods, or if he is deprived of burial of this man, I proclaim that the child born dead is more fortunate than he. Wow. Bado tunajirada, bado tunajirada. Watu wanapenda kuuliza mbona Mungu anapenda kwa allow hivyo lifanyike. Kuna zile design yao. Ninakuanga na example mbili ya two robbers wameenda ku rob bank. Mmoja akaiba akauliwa kwa mlango. Walikuwa wameenda hivyo. Huyu mwingine akiiba akatoroka for good. Mungu hajudgingi actions. Action kwa humans peke yake. Mungu hajudgingi intention. Mmoja alisurvive, mwingine akakufa. Ni intention, ni intention peke yake. Another the thing inakam, I have seen all manner of things in my vain days, a just man perishing in his justice, and a wicked one surviving in his wickedness. This is the life. Hakuna kitu ingine. You see day in day out to practice tu wenyewe the thing that are desirable. So lakini ukiangalia na design ya kudesire desire, mimi nasema tu kwa sababu zimeandikwa, that's the factor, lakini ndani yangu nitapreach kitu tofauti, nitateach kitu tofauti. Mimi nasema vile zimeandikwa. Wisdom is a better defense for the wise man than who could be 10 princes in the city. Yet there is no man on earth so just as to do good and never sin. Kwa sababu imeandikwa. No one is perfect. Lakini msa alizaliwa ile perfection, ile wale ili corrupt. Si ndio corruption sasa ile inaongea. Ndio maana nasemanga Bible ni book of time, na kila time inakuwa na errors yake. So why repeat itself? Si Bible inakuelekezaje? Do not repeat what is written. Write for yourself. Do not repeat. Lakini every time the moment you refer kwa Bible, the moment umeona kitu inafanana na inakuonyesha you are repeating the same thing. Why repeat? Why repeat? Kwani wewe ni comp?
When ni system. Repeat until when, repeat until when. Kwani una loop nini? Be justice, another thing, have it.